Kwingineko, mfanyabiashara mmoja hapa jijini Nairobi, mtazamaji, katika barabara ya Kirinyaga amevamiwa na watu wasiojulikana na kumiminiwa risasi hadi kufariki. Kwengineko, mama mmoja sehemu ya Kitengela ameshukiwa kuwa mchawi. Tupate habari hii na nyinginezo katika mseto wa kaunti na Nicholas Wambua.
Mfanyabiashara mashuhuri hapa jijini Nairobi aliuawa kwa kupigwa risasi baada ya kuvamiwa na majangili. Ramnikal Megjisha, mmojawapo wa wamiliki wa kampuni ya Kenya Canvas Limited, alivamiwa na watu wanne walijitambulisha kama wanunuzi kabla ya kumfyatulia risasi na kutoroka pasi na kuiba chochote.
Nothing has been stolen. So it means the intention of those people, maybe they are people who know each other, but with the investigation, we'll be able to know what exactly was taking place.
Mama mmoja anayeshukiwa kwa mshirikina aliepuka ghadhabu za wakazi uko Kitengela kwa madai ya kumroga msichana wa darasa la 8. Katika nyumba mama huyo kulipatikana nyama iliyoshukiwa kuwa ya mbwa, lakini bwanake akamtetea kwa kusema kuwa alikuwa muuzaji nyama. Afisa wa polisi wanafanya uchunguzi zaidi kubaini ukweli wa mambo. Kwingineko, muungano wa walimu nchini KNUT umetupilia mbali azimio la sekta ya elimu kuwa chini ya serikali za kaunti, wakisema hatua hiyo itaathiri pakubwa ubora wa elimu unaotolewa kwa wanafunzi. Kupitia kwa mweka hazina wa kitaifa Albanus Mutisya, muungano huu umesema kuwa hawangependa kupitia shida sawa na madaktari, huku akisisitiza kwamba ni shule za chekechea zinazopaswa kuwa chini ya serikali za kaunti.
It cannot work. You cannot devolve education and you leave teachers in the Teacher Service Commission. It will be contradiction. Therefore, the teachers will not allow anybody to devolve education.
Hatimaye hali ya vurugu ilishuhudiwa Murang'a leo asubuhi, huku wakazi wakitaka waliomuua mwanabiashara mmoja kutiwa mbaroni. Wakazi hao waliandamana hadi ofisini mwa kamishna wa kaunti hiyo na kulaumu maafisa usalama kwa kufanya machache katika uchunguzi wa kifo hicho cha Simon Gachathi ambacho wahudumu wa matatu wanadai kilitokana na adui wa kibiashara. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.